Moja kati ya vitu ambavyo wabongo wengi wamekuwa wakifanya basi ni comparison. E bwana, baada ya Nandy kuweza kutia aibu na vyombo yake ambayo iliweza kuzumiwa sana na ikaweza kuzungumziwa sana kutokana na vyombo vibaya, vyombo chakavu, yakasema mambo mengi sana. Basi bwana, wanazengo wakaweza kuambatanisha the way ambavyo vyombo vya Zari the Boss Lady vipo, lakini pia the way ambavyo vyombo vya Nandy vipo, na hapo ndipo ambapo watu wakaona maisha haya jamani, watu wana act sana. So unaweza kuona ubora, yani vyombo vya Nandy ni bonge moja ya mavyombo ambayo ni ya buku mbili mbili, lakini ukiangalia vyombo vya Zari the Boss Lady, kweli huyu ni Zari the Boss Lady. So watu wengi wamekuwa wachonganishi sana, na hapo wameweza kumchonganisha Zari the Boss Lady na Nandy, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea ni Nandy pia kuweza kuletewa vyombo vipya baada ya mambo yote hayo kuweza kuhappen. So sasa hivi unaweza kumzungumzia Nandy mwingine katika swala la vyombo, kwa sababu vyombo vipya tayari vimeshakuja kwa upande wake. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba unaweza kudrop comment yako hapo chini kutokana na swala hilo hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.